Kuja kununua kitu hapa. Huyu mwehu yuko wapi?
Mwarora?
Sijui mimi nauliza huyu mtu wako mwehu wa pikipiki yuko wapi?
Mbona mwita mwehu tena?
Nisikilize nikwambie. Kama hayupo akija mwambie nimekuja hapa na nilikuwa namtafuta sana. Hii tabia yake hii ya kunizushia kwenye bucha yangu kwamba mimi nauza sijui miguu ya paka, sijui nauza nyama ya punda, sijui nauza makwapa ya fisi, hii tabia ikome. Umeshasikia? Huu uzabizabina wenu uishi hapa hapa kwenye hichi hoteli chenu hiki. Kwanza hichi kijijumba hiki. Hiki kijijumba hakihitaji hata bulldozer. Mimi nikikigusa na ngoto chaanguka hiki kijumba. Ushasikia? Msinifanye nikawafanya maskini zaidi ya vile mlivyo.
Sasa Sefu, umekuja guu mosi, guu pili, guu tatu mpaka hapa kwangu. Sijui chanzo chenu wewe na Mwarora ni nini, eh? Wasikia? Sijui wauza kuku, sijui wauza ngozi za watu, sijui wauza ngozi za paka. Mimi najuaje kama una bucha?
Wajedaisha hujui? Ina maana hajakwambia huyo mwenzako.
Najuaje mimi? Hayo ni yenu huko, mimi hayanihusu.
Sasa sikiliza bwana. Bi Rukia amenipa mkanda mzima na raundi hii nitakuja toka na masikio ya mtu. Hii tabia yenu ya kutembea tembea kuniharibia biashara yangu mimi sitaki. Kuanzia leo hii tabia ife, na akija huyu mwehu mwambie nilikuwa hapa. Umeshasikia?
Hayo yenu huko, maana mimi hayanihusu.
Kwanza mimi nashangaa kwa nini mnanifuatafuata kwenye biashara zangu? Ha?
Ufatwe fatwe, kwani wewe unkuwa mkeka ambako fatwe fatwe?
Hivi nikikutazama wewe hata robo hufanani na mke wangu, hata robo hufanani na mke wangu. Na hivi videra vyako ulivyovaa hivi vya 150 naweza nunua mara 20 hivi.
Ah, hebu.
Akija mwambie mimi nilikuwa hapa.
Ah, hebu.
Shuwaini kabisa.
Watu wakosane huko kwa Rehema, walumbane huko kwa Rehema. Ha, hasa mimi nilikuwa najuaje kama Sefu anabusha yoza paka ama nini? Ha, watanikoma mimi. Mimi hata sinaja na stori zao.
Mzee Majidi
Hayuko.
ankwenda wapi sasa mzee Majidi?
Antoka.
Antoka?
Eh.
Hayuko ndani?
Ah ah.
Hayuko.
Nyanya nawe hayuko.
Ah, kuangalia tu, kuangalia. Maana kama hayuko sasa nitakuwa kwenda wapi huyu bwana?
Sijui.
Haya. Wacha nikwambie, nakuja. Mmemfanyaje kibibi?
Mimi nafanya nini jamani?
Hakuna kitu lemfanya.
Ha!
Kibibi huyu hakuna kitu mfanya umemfanya.
Hata siku moja.
Wajauawa bibi.
Ha, kulikoni?
Kuliferi mama. Manake hapo Kongowea. Shasikia? Asubuhi ya leo.
Ehe.
Polisi wantanda kila mahali. Wamfunga barabara traffic, barabara imfunga.
Aha.
Ya kutoka Mombasa kuelekea Malindi mfungwa. Polisi huku na huku. Shasikia?
Aha.
Juu ya anga helikopta Kongowea nzima imfungwa.
Aha.
Watu wanjaa, nikasema kunani? Kati ya mguu mosi mguu pili kana katungulia. Katikati ya watu kibibi anzingiro nakwambia. Polisi kila mahali. Tena azungumza, oh, bibi ya Majidi toka aje, oh, watu wafa kila mara watoto. Yani wewe sasa.
Mimi huyo.
Tena sema tena, oh, huyu mwanamke toka aje, siku hizi wanawake wanaume afutwa kazi ovyo ovyo. Wewe sasa.
Jamani mimi nafanya nini mtoto wa kike yule mimi?
Tena katangaza, huyu mwanamke toka aje mtaani hapa siku hizi afuga majini tena makubwa, yale majini ya kutumbia bundles kubwa kubwa. Wewe sasa.
Ah.
Nakwambia.
Lakini huyu mtoto wa kike unatakia nini mimi, eh? Yu anatakia nini?
Teza chini ya maji mama.
Hey.
Wajauawa.
Nakwambia hivi, ngoja niingie ndani nyanya. Nijitande kisha niende huko.
Ah, usimfuate. Usimfuate. Ukimfuata tafuta lawama, usimfuate. Mwate. We muangalie, ukimuona mwambie umenikosa. Pumbavu. Wajauawa hapa.
Ah, sende kumfuata.
Sasa vitu vyako ndio hivi hapa nishakuwekea. Ah, kuna kitu nimesahau, ngoja kidogo.
Ni vyote hivi eh?
Sasa hii ndio kwa nimebakisha hii. Ah. Mimi napenda vile unavyonipromote Mama Rema. Sasa hivi zote hizi ukipiga hesabu itakuja shilingi 2930.
Plus na hiyo sabuni.
Yote itakuwa shilingi 3000. Eh.
Na kitambi nawe.
Alafu sasa kwa hivi vitu huyu bibi Asefu ulikuwa nataka umbwagie pale kwake, sio tena njia.
Tena kitambi. Ishia hapo hapo. Yaani nakwambia ishia hapo na jina Sefu. Eh? Yaani wewe umekosa mtu wa kumtajia hata ni Sefu.
Kwani kuna nini?
Huyu Sefu huyu unamtaja amepitia kibandani kwangu. Yamtafuta Mwarora. Huku na maneno tungu nzima kwamba oh Mwarora amempeleka uzabizabina, oh kwamba yuuza nyama za paka, nyama za mbwa, nyama za watu. Mimi yanihusu na nini wakiwa wanasambazia na uzabizabina huko mimi? Eh?
Sasa yani kukuropoka kote huku kwa sababu wewe ati sijui Mwarora za nyama za paka na.
Si ati Mwarora yuauza paka, si nyama za paka. Mwarora yuamfanya umbea wa Sefu kwamba Sefu amfungua bucha, yuauza nyama za paka na nyama za mbwa, sijui ngozi za nini.
Sasa hayo mambo madogo ya kushtua wewe. Je, ambao unazungumzwa mtaani ushasikia wewe?
Mambo gani ambayo anazungumzwa mtaani?
Wacha kujifanya uelewe. Wewe na bwanako Mwarora nyinyi ndio mazungu wa kuuza unga hapa. Nyinyi madrug dealer hapa mtaani.
Eti nani aliyekupa umbea huo?
Sasa wewe fikiria wewe mtu mwenye kuuza kibanda, aweza nunua vitu kwa shilingi 3000 dukani wewe.
Kwani siwezi?
Hizi pesa za unga tu hizi.
Ndio nakuuliza, kwani siwezi? Wanichukuliaje mimi? Wanichukuliaje mimi?
Wewe drug dealer bana, tushaambiwa stori zako, tushapakiziwa.
Tena kitambi tafadhali, kitambi tafadhali, tusikoseane heshima mimi na wewe. Mimi na wewe nakuomba heshima yetu ibaki pale pale.
Sasa Rema, kama ni urongo mbona waja juu?
He.
Mbona wakasirika?
Yaani uma manake ni kweli nini?
Basi kweli wauza unga, maana ingekuwa ni urongo singekasirika wewe.
Ni kweli nini? Ndio nataka kujua wewe aliyekupatia wewe uzabizabila ni nani?
Ah, kwani unataka kusema mtaa mzima huu? Wazee wa njaa kina Nyanyarukia. Nyanyarukia ndio yasema kwamba wewe na Mwarora muuza unga.
Kwa hivyo wewe na kitambi chako na miguu yako hii mirefu kaa twiga, wamsikiza Birukia?
Ah, Nyanyarukia ameishi sana, ameona mengi bana. Namna gani bana?
Yaani umekosa watu wa kusikiza hata ni Birukia, si ndio?
Sikiza Rema. Nyanyarukia Yesu kwa kwake kule Gumosi Gupili mpaka dukani kwangu aje mambo urongo.
Sasa nisikize. Tena nisikize kwa makini. Hii mizigo yako kaa nayo huko. Sina haja tena, sitailipa.
Sasa si
Nimeshakwambia naenda kumtafuta Birukia na nikimpata ole wake, ama zangu ama zake.
Jo Rema bana, hii biashara sasa ushachukua vitu wanipromote vizuri alafu
Nimekwambia utalipa mwenyewe.
sikiza Rema.
Nishakwambia.
Rema, jo Rema. Wewe Rema wewe.
Achana na mimi tena wewe. Tena tusikwazane kabisa.
Sasa Rema, mambo madogo haya wewe ya kupanikisha.
Wewe nimekwambia usimame wewe, mbona unaonyesha kichwa ngumu?
Oa, kuna shida gani sasa?
Kuna shida. Hivi wewe wanitafuta nini wewe?
Kukutafuta nini kivipi bosi wangu?
Ha? Wewe wanitafuta nini kwenye maisha yangu Marora wewe?
Sasa kukutafuta nini si ujieleze baba?
Ha? Wewe utatembeaje hapa mjini hapa useme kwamba pale buchani kwangu mimi nauza nyama feki, sijui nyama za tumbili, sijui nyama ya paka na nyama zangu zile za ng'ombe na zote zimeoza? Wewe utatembeaje unipakazie shombo namna hiyo?
Sasa mimi niwe nimekosa kazi na naanza kukupa kazi ya wewe.
Wewe ndio unayesema hayo maneno.
Wewe mimi naona twakoseana heshima sasa.
Hatukoseani heshima, mimi nakuelezea.
Twakoseana heshima bwana. Mimi naanzaje mimi kuanza kuzunguka kusema Sefu yauza nyama za sijui paka pale?
Wewe ndio umesema, na nimekwenda kwa yule mwehu mwenzako kule hotelini, nimekutafuta nimekukosa, ndio tukutana hapa.
Ukimuita mke wangu mwewe ujue unanikosea heshima.
Yule si ni mwehu tu kama wewe.
Mimi sijawahi kuingilia wewe na mkeo, mimi nishawahi kuingilia wewe. Alafu wewe mimi ukiniambia stori za bucha, mimi hata bucha sijui kama umefungua wewe. Mbona unatatiza akili yangu sasa?
Wewe ndio umesema. Ushanipata eh?
Sasa wewe aliokupatia hizo habari nani?
Wataka kumjua?
Aliokupa hizo habari nani?
Birukia ndo ameniambia mimi kwamba wewe unatembea ukinipakazia kwamba nauza nyama feki.
Kwa hivyo yeye ndo ananipa kazi ya mimi, sio?
Birukia ndo ameniambia.
Mimi huyu Nyanyarukia unajua nimempeza lini wewe? Nina wiki 3 sijamuona Nyanyarukia. Kwa hiyo tusizenguane tafadhali.
Na yule nyanya hawezi sema urongo, yule nyanya anazungumza ukweli, na ule umri aliokuwa nao hajawahi nidanganya mimi. Amesema wewe ndio unatembea ukizunguka zunguka hapa. Unababa brother, hizo tabia si poa.
Kwa hiyo wewe aliyokuambia ukayachukua 120 ukayachukua ukaamini kwamba ndiyo aliyosema, sio?
Alafu acha nikwambie jambo moja ndugu yangu. Haya ni maisha, umenipata eh? Kila mtu anatafuta kivya, wewe una haswa kwenye pikipiki na mimi nang'ang'ana pale kwenye bucha.
Sasa nakwambiaje?
Hii tabia ya kufuatana fuatana ife, ama sivyo nitalitia moto nikupe umaskini wewe.
Sasa umbea lazima ukomeshwe, umenisikia? Panda kwenye pikipiki moja kwa moja mpaka kwake nyumbani pale. Leo tutajua mbivu na mbichi. Panda kwenye pikipiki twende tukamalize.
Sasa wacha nikwambie, kabla sijapanda hapa kwenye pikipiki, Wadigo wana msemo unaosema chala cha miao usizikunire, maana kikiteleza brother chaweza leta hatari. Twende
Sasa mimi ndio nitakuonesha kama mtu waweza jikunia ama huwezi jikunia.
wewe, twende twende tukamwona Birukia.
Namna gani bwana?
Ah, mzee Majidi.
Oho.
Haya, mkuwa mwimbaji kumbe.
Ah, mimi ndio tabia zangu.
Kuimba.
Si watu wananiwa eh.
Naona.
Hai.
Natoka hapo kwako na kuangalia haukuwa.
Ah.
Nikamwona mkeo hapo lakini nikapita pale baadaye nikachukua 10. Haya, watoka za wapi na wewe huko?
Ah. Mimi ninatoka kwenye hiyo nani mambo ya capitalist ya mambo ya pesa za wazee.
Oh, pesa za wazee.
Nimekwenda hapo basi nimepiga foleni, imefika time.
Haya.
Wameniangalia mikono huku kwenye viganja.
Haya.
Wasema kidogo damu yangu ni ya kuchanganya na mnazi, kwa hiyo ina tabu.
Ukazikosa.
Nikaambiwa wewe mpaka ishe.
Ndio nia yao ya kudhulumu wazee, waambua vidole ngumba, oh, vidole vingine vina damu, wapata pesa wanakula wao.
Wamama ndio wamepata wamama, lakini sisi hata sijui serikali inatuangalia namna gani.
Haya. Wewe
Hili kumbi la tuane la kazi yani.
Ndatengezea kamba ya mbuzi. Kamba za mbuzi ndakanza kamba ya mbuzi.
Wewe sasa umesikia wapi kumbi Birukia likitengezwa kamba wewe?
Hatana na haya kwanza. Nakuulizaje? Wewe na mkeo mlikosana?
Nani? Mmemwacha hapo nyumbani?
Mwacha nyumbani. Ama vile kwa mwimbaji siku hizi.
Tangu lini?
Mkeo ateza baikoko mtezo mbali. Nakwambia. Nakuta wanaume sita nje, sita ndani. Mkeo katikati. Ateza baikoko mkeo. Ateza baikoko. Nakwambia nkwenda shika hapa. Hivi. Atingisha mauno nakwambia pale. Toba, toba, toba. Watu wamwangalia mkeo.
Hapo kwangu nyumbani.
Nakwambia nzingirwa ambebwa. Mwanamke ateza kama nini? Ankwenda ng'ang'ana. Ankwenda shikilia. Watu wamzingira. Nakwambia. Ankwenda fanya hivi. Ateza kwa nyuma. Mzee Majid. Mzee Majid. Mzee Majid. Ye bwana. Kumbe una moyo mdogo kama sulisuli. Huambii kitu. Pumbavu. Kufa pole pole. Sitaki ushahidi. Mtu ukiambiwa kitu mara moja mkeo afanya hivi shakwenda kupanic. Pumbavu.
Mke wa Majidi vipi?
Vya kuku. Yale uliyosema kule yamwe hapa sasa yasikie.
Mbona sikuelewi lakini?
Kawaida. Unajua faida ya udaku nkusutwa.
Hebu nieleze vizuri jamani, mimi sielewi kitu.
Kwa nini ujifanye feri? Ubebe huku kimwaya huku?
Jamani, si uniambie tu kwani mimi ninafanya nini?
Sikia bibi wewe, usijifanye kuwa huyajui. Wayajua fika. Yale uliokwenda kuyasema Kongowea, ukaeka umma wa watu. Sasa niambie hapa.
Mimi kibibi.
Kwani kuna kibibi mwingine hapa?
Sokoni hata sijafika.
Kuwa mimi nina majini, natoa kafara, watoto wafanya ukambi, wengine wakosa waume. Kutoka nije kwa Majidi. Tundo kaniambie.
Alokuambia maneno hayo ni nani?
Sikia bibi wewe, tundo kaniambie jini wangu yuko sitting room, yuko chumbani, yuko chooni, nipate kujua.
Hivi nikuulize, pale nyumbani kwako kuna sitting room ama choo?
Twende.
Mimi naona all under one roof, sasa sikuelewi mimi.
Ulijifanyia mdaku kiherehere. Sawa? Alonambia ni Nyanya Rukia, mtu mzima yule hawezi kuwa mrongo.
Yaani wewe Birukia ndo alokuambia bibi yule fyetu mwenyewe hata hajielewi akwambia maneno kama hayo na ukayashika.
Sikia. Dawa ya mtu mrongo mfupi, ya mdaku nkusutwa.
Ah basi, twende tukamuulize.
Twende.
Maana mimi usabasi watu wazima siutaki.
Twende.
Mimi
Huu mlango hata mimi nitaufunga, wewe twende tu.
Birukia, mimi sitaki umbea wenu.
Tulia wewe, usije mambo yako. Bembeleza bembeleza na mama hapa, fikiri mimi nitakubembeleza. Wewe unaambia kitu hapa. Kabeji pekee ndio utakula.
Mbotela. Mbotela. Mbona wala na Husna kuangalia?
Sasa mbaki chako kwa ndani, kwani mpaka lazima hichi changu?
Nilikwambia kwanza kabla ule, huu ndio muhimu kwanza katika nyumba, si wewe Mbotela. Hebu hata.
Mimi vile mtendekeza.
Wata Mbotela. Hakuna wata.
Mama nini ah?
Wata kwanza. Jinga, toka wata. Wacha Mbotela.
Sasa mama.
Toka pumbavu. Watakula na Husna hajakula.
Sasa mpate chako kwa wale.
Wajua bei ya chapati, wajua bei ya nyama.
Kwa nini sijui angalia sasa.
Pumbavu. Shika Husna. Mbotela wata, Mbotela wata. Nitakuma shingo, nitakuma shingo. Pumbavu. Ndo mama, ndo.
Wewe.
Ndo mama. Shika. Kula tamu. Wata.
Sasa nini mama?
Lete hapa. Jinga. Hata kumtesa mnyama wangu bure hapa.
Yaani nyumba sina amani, nikianza kula tu hapa chakula siwezi naona kwa.
Kwenda. Na hata mtu yote akaja hapo simwambie kama niko ndani nala sasa. Naenda kula mimi chakula. Pumbavu. Kujilia ovyo ovyo tu hapa.
Basi kwa taarifa yako amekuja hapa kuja hapa.
Kina nani hao?
Wewe ukitoka hapa tu enda zako huko na misapata yako kulia mtwapa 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 huko. Kumbe waenda kutafuta lawama huko. Wamekuja wakasema wewe ni mfitini, wewe ni msaliti. Na watarudi hapa, wamekuja na mapanga hapa.
Kina nani hao?
Watu wamekuja na mapanga hapa na marungu hapa. Wamesema tunatarudi tena maana wewe ni msaliti.
Wamesema watarudi hapa. Ah, na waregee bwana, siogopi mtu, na waregee.
Watarudi tena hapa.
Pumbavu.
Uogopi mtu wewe?
Siogopi mtu mimi.
Utakuja mimi nitakuangalia,
Nakwambia waje hapa. Siogopi mtu, naogopa njaa peke yake.
Sasa hiyo njaa ikusaidie, hiyo chakula ikusaidie huko ndani.
Pumbavu.
Maana wakija mimi nakuacha peke yako.
Unafikiri mimi naogopa mtu? Siogopi mtu bwana. Mtando naogopa. Waje hapa waone sinema ya Nigeria hapa. Nitakavyohangaika. Ndio fungulie mlango.
Ambia chakula kufungulia mlango.
Jinga. Hata watu wakuja na mapanga.
Aya, aya, haiwezi.
Manake masista dere wote wanalalamika kusema ni
Yaani haina noma wewe kitambi, hebu toka huko, toka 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 kitambi.
toka nje.
Kuna nini jamaa, mbona moja mbio mbio hivi?
Nje.
Yaani wewe utakuwa mbea kiasi hichi ha?
Umbea kivipi? Mbona sielewi jamaa?
Bonge la fremu, bonge la tumbo, lakini full umbea.
Nini?
Yani wewe ndio managing director wa Wazabizabina mtaa huu yani wewe. Ha? Si ujibu utakuuliza swali wewe.
Jibu sasa basi.
Sasa umbea kivipi? Mbona mimi sielewi jamaa, mbona maneno kijabu ajabu?
Ah, utuelewi, utuelewi, utuelewi sio?
Jamaa sikizeni bana.
Yaani haiwezekani watoto wa kike wote wakibishana bishana waja kwako.
Ah, ah,
Huko mtaani wasema nkitambi, watoto wa kike waliana wewe tu.
ah, ah.
Kwa nini brother?
Mama ke Aisha kitambi, Fauzia kitambi, Rehema kitambi, paka Nyanyarukia mwenyewe apiga kelele kukuhusu wewe.
Kitambi.
Lakini jamaa duka langu la pendwa jamaa, kila mtu yaje dukani hapa.
Ah, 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 ah.
Mimi na nini kwa mimi sitafuti sendi kwa mtu bana jamaa. Alafu isitoshe, wewe kama si mwizi huwezi jua mwizi mwenzako. Nyinyi pia mwambie, ndio maana mwajua mimi ni mbea.
Sisi wambea.
Nyinyi mlijuaje?
Sisi wambea,
Mlijuaje nyinyi?
Sisi wambea.
sisi wambea. Sawa,
Mlijuaje?
Kamanda.
sawa. Mwane, fanya hivi. Ile duka twalifunga plus na kitambi ndani plus na umbea wako ndani.
Alafu hamna kitu.
Funga duka mwanangu huko, hebu pisha hapa.
Sasa wewe tulia wewe. Wewe tulia.
Na wema si wengi katika dunia,
Mtoto.
Haya.
nalo mbaya si sura na rangi ukamtambua.
Mbaya nani? Pumbavu. Pumbavu. Mimi ni mbaya. Mimi ni mbaya nakuuliza? Jinga.
Jamani Biruksi, pole, mimi naimba.
Ala, nasikia mbaya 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 mimi.
Ah, vajanayo.
Ah, tuate haya kwanza. Pole bibi, pole.
Hana hapo kuna
Pole. Hata hivi nilikuwa napita pita nikikuona nikupe pole. Ushasikia?
Biruksi, kuna nini? Pole hizi jamani, wanshtua roho.
Ah, hebu niangalie. Ah, wangekuua mama, wangekuua.
Kina nani Birukia?
Wangekumaliza hata huku pia. Toba. Wangekuua.
Biruksi, kuna nini?
Hawa niliambia kwenye uongo. Jana naambiwa ulifumaniwa na bibi ya Rajabu.
Ah!
Bwanake.
Mimi
Nasikia mpigwa jana.
nani alokuambia?
Haya.
Wewe tulia.
Wewe, wewe, wewe.
Wewe
Tulia wewe, wamshikaje JJ?
wewe tulia. Wewe nini lakini jamaa?
Wamshikaje JJ
Ah jamaa basi
Wewe utajifanya
hivyo wewe?
sikizeni jamaa, tulieni sikiza.
zabizabina eh. Sasa tutakufungia duka lako
Tulia.
Ngoja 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 sikiza.
ama
Tulie jamaa, nyinyi watu wangu jamaa.
Hebu nini? Nini?
Mara ngapi moja mimi naondoa jamaa leo, mbona mjifanya vichwa visikii jamaa?
Nini? Eh. Eh.
Tulieni bana.
Eh.
Mimi sijawasaidia jamaa.
Eh.
kwa hiyo
Mimi sasa tulieni, fanyeni hivi.
Kwa hiyo atakaje? Eh.
Dogo.
hapana, hapana.
Ah.
Yaani wewe ufikia wakati utakutonga sisi mikate.
Cheki.
Ah, si kuwaonga jamaa.
Yaani sisi tuongeka.
Ah basi haina shida.
Sasa kwa taarifa yako hatuliongo hapa.
Eh. Sasa hapo ukiangalia JJ na Kamanda hapa ni
Cheki. Shika basi.
Hatuliongo baba, hapana.
sisi nikwambie.
Ili ni watu wangu, mimi nawapoza tu jamaa. Zuieni tu hilo jamaa.
Hapa ni full integrity,
Sikiza.
Kabisa.
no corruption.
Angalia,
Kabisa kabisa.
Sawa.
ongo hatuli mwanangu, ama vipi?
Hatuli ongo mwanangu.
Poa. Sawa bana, nishaelewa jamaa. Mambo madogo tutarekebisha haya.
Hatuli ongo lakini twala mkate.
Slesa sijatimia hizi.
Ha?
Tukoroge, tupe mkate mwingine, hazijatimia hizo slesa.
Pasta basi. Ah.
Pastika mjomba, tuna time ujue.
Nini?
Ah, shika hiyo.
Aha, oya kamanda vipi tuchimbe hapa?
Ah. Chukua na maziwa bro.
Lete maziwa.
Maziwa ng'ombe angoma jamaa.
Lete maziwa.
Hakuna hakuna sio
Ng'ombe ya ng'ombe. Sikujibu jeuri.
Kamanda, kamanda, iza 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 iza
Takuzama sisi. Tulia.
hamna kitu mwana, hamna kitu mwana, hamna
iza iza iza
Ah.
kitu, hamna kitu.
iza iza
Ah.
Hamna
kamanda wangu.
Ah.
kitu, smile mwanangu.
Kamanda, iza iza mwanangu.
Ah. Ah.
Ni watu wangu
Ah.
Iza iza.
jamaa, ni watu wangu jamaa.
Ah.
Kamanda zuri.
Nitarekebisha.
Tulia sawa.
Yaani huu mtaa hauna usalama kabisa.
Hamna kitu.
Sawa dogo, sawa.
Maisha yenyewe.
Sawa. Mtaa gani? Mtaa huna usalama. Ya mambo mpaka afike mbele. Kwendeni tu nyoa mbele pia nyinyi. Ala, tafika mbele ya maneno.
Haya niliambiwa kwamba ulifumaniwa kweli. Maana yake nasikia ulishikwa na bwana wa mtu. Yule mama akarusha kofi, pwa! Ukaangushwa chini, ukaokotwa, ukashikwa koo hapa. Ushasikia? Ushasikia? Nasikia hata kukimbia, dera likashikwa na singenge, ukazuiliwa.
Aliyokuambia nani? Aliyokuambia maneno nani?
Watakuwa mama.
Biruksi, mbona lakini una tabia za kiumbea umbea namna hiyo mtu mzima?
Ramla, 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 Ramla ndo aliniambia. Aliniambia.
Ramla ndo anakuambia Atanijua mimi ni nani?
Ramla. Ankuja
Ramla atanijua mimi nakwambia Birukia. Kwa nini wanipakazia maneno?
Kwani afanya vibaya? Ah, mfumaniwa bibi, mfumaniwa, mfumaniwa.
Kwa nini Biruksi?
Mfumaniwa.
Ni urongo Birukia, ni urongo. Na Ramla atanijua mimi ni nani.
Amina, mimi nakwambia kweli. Ramla hizi nidanganya. Aliposema kwamba mfumaniwa ni kweli. Si alama hizi.
Wewe ulikuwako. Wewe ulikuwako.
Nashangaa.
Mimi mwenyewe ninanenepa siku hizi.
Asante. Kwa pesa za watu, za mabwana wa watu.
Ehe, bibi, ndo afadhali upite nakuona. Ndo hapa ndo.
Kuna nini?
Ah, ndo hapa.
Haya basi yote.
Birukia ngoja.
Nakwambiaje bwana?
Subiri, subiri afike.
Sikiza, ngoja kwanza. Twazungumza haya kwanza. Ah. Uambiliki. Tuongea haya, fanya haya.
Biruksi tulia. Biruksi tulia.
Kuna nini?
Wewe ulimwambia nini Birukia?
Mimi.
Si huyu jamani, mbona usahau?
Biruksi nyamaza. Ulimwambia nini Birukia?
Birukia mimi na wewe tumepezana lini? Tulipezana lini mimi na wewe?
Nashangaa mama, nashangaa. Huu ni msabasi pia naye.
Kuna nini kwanza kabla
Ramla sikiza. Tuheshimiane mama kama tunavyoheshimiana siku zote. Ushasikia?
Mbona
Biruksi rudi tulia hapa.
Ah, mimi nawaambia kitu.
Eh? Wewe waja kumwambia Biruksi kwa mimi nilifumaniwa.
Mimi lini nikakuvunjia heshima lakini Birukia mimi tumepezana lini mimi na wewe?
Nasema saa ngapi jamani Ramla? Sikusema wewe. Sikusema huyu bwana. Nakwambia yule fundi wa mbao Bakari ndio afumaniwa na mbao za watu.
Biruksi usinifanye mimi masikio yangu ni mabovu, ushasikia? Wewe usema Ramla alikwambia
Sikusema huyu bwana.
Nakwambia Amina, huyu bibi ukimshiriki yuweza
mimi nafumaniwa.
Namna gani Nasema saa ngapi?
kugombanisha na kila mmoja hapa mtaani.
Nilikuwa.
Mtazame sura yake.
Nifanye nini lakini ubibi
Mfanye chochote na kupa ruhusa, mfanye chochote.
Utadu nini sasa? Pumbavu.
Mtazame na sura yake kama beberu la Kichina. Nakwambia yule bibi kazi yake yeye ni kugombanisha watu tu mtaa mzima, na ukifuata maneno yake yule mtaa mzima utaelewana na yeyote.
Hebu nataka kidogo wewe. Wasikie.
Kuna fujo gani mzee?
Ah, nini? Mimi nazungumza na wewe wazungumza hapa.
Sawa sawa mzee. Sawa.
Pole Mimi nataka huyu mama yako asimame hapa.
Hebu mwamsha
Kila mtu hapa ana ziki lake hapa.
Sasa mzee nakwambiaje mamangu mimi hapati usingizi. Anapata usingizi tu mara moja kwa wiki. Naomba muache alale.
Hakuna habari hiyo.
Ngoja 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 ngoja. Ngoja. Kuna nini hapa?
Simama.
Hakuna nini?
Mumewana, hebu niate nitasema mwenyewe pumbavu.
Uruka.
Mkuja hapa mtu anaoma apumzike.
Sana amka.
Na meza dawa siwezi pumzika.
Lazima upumzike safari zako za umbea.
Haya, sema.
Hawa wote wamekuja hapa kwa sababu yako wewe. Kila mtu hapa, kila mtu ana ziki anataka kukuelezea wewe. Kwa nini wewe ufanye namna hii?
Nimewaita.
Umemuita nani?
Kuna simuseme kuna nini hapa?
Wewe uliniambia nini mimi?
Kukwambia nani?
Wewe unafikiri kama sio watu wa Vyoga hospital mimi ningekuwa wapi?
Nasemaje? Nasema
Basi uliniambia mke wangu acheza baikoko. Waume sita ndani ya nyumba, waume sita wako nje. Si wewe.
Majini wazeka vibaya. Wazeka vibaya majini.
Wewe ndio uliyesema wewe.
Nani?
Muache tena, akenda akamwambia mke wako ati mimi ninakwenda nikakalisha watu wa sokoni nikamsengenya ati yeye sijui nini nini. Birukia, tulikwenda sokoni na wewe?
Nashangaa.
Mimi mwenyewe sipatani na wewe, washangazwa na nini?
Sasa nauliza swali.
Wewe nyanya, sikiza wewe. Wewe umesababisha mimi nimeumizwa mdomo na nimeumizwa kichwa wewe.
Angalia wewe.
Una maneno yako ya umbea kwa Sefu haya.
Angalia.
Wewe Birukia, kumbuka ukiniambia Marora anazunguka huu mji mzima akisema pale buchani kwangu mimi nauza nyama za paka, nyama za punda na nyama za
Ni mangapi?
Mimi nilikwambia lini? Mimi nilikwambia lini?
Hapo hapo. Hapo hapo. Bwana Sefu, ngoja ngoja. Sasa mwataka lawama. Mwataka lawama. Mwataka lawama. Pumbavu.
Nini?
Msionisikize hapa. Usema namwambiaje?
Wewe uliniambia mimi kwamba Marora anazunguka hapa kijijini akisema kuwa mimi pale buchani kwangu nauza nyama za paka, nyama za punda na nyama za kuoza.
Marora, ngoja. Marora, wauza paka. Wauza paka.
Wapi?
Sasa mimi na wewe tukutana wapi?
Si wewe sasa ndio useme.
Nilimwambia nani?
Wamwona anavuruga.
Ngoja ngoja ngoja. Ah, ngojeni ngojeni ngojeni. Ngojeni.
Pia umo.
Ngojeni ngojeni. Ah, sikizeni. Haya yote yamezungumzwa hapa yataka nafasi.
Nafasi ya nini?
Mwenzenu nina pumu, nina pressure, malaria iko juu. Ngoja nitafuta. Ngoja ngoja ngoja. Nataka nije tuzungumze haya. Nataka nije tuzungumze hapa. Wacha niregeshe pilo yangu ndani hapa. Natia pilo ndani. Sasa na tuzungumze haya. Ngoja niregeshe pilo ndani.
Wewe nini? Hebu mtoe huyo mamako. Angalia sasa.
Tumsubiri
Ngoja nini hapa?
Mmekuja hapa.
Twamsubiri hapa.
Wewe sikiza sikiza mzee.
Alafu wewe usitetee kitu ambacho
Sauti kama
Acheni kubeba Mbotela wewe kubeba.
Hebu Rukia toka.
Hebu mwacheni, mwacheni.
Ndo ndani.
Wewe Birukia.
Wewe Birukia.